Kwingineko, huenda sakata ya kuuza viungo inayohusisha hospitali ya Mediheal ikiwa imehusisha hospitali nyingi zaidi na kuwaathiri Wakenya wengi ambao walidanganywa kuuza figo zao na mawakala wa kampuni za ughaibuni. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya afya, mbunge wa Nandi Hills Bernard Kitur ameambia kamati hiyo kwamba amepata ushahidi kutoka kwa baadhi ya waathiriwa wanaohofia kujitokeza kwa sababu za kiusalama.
Do you have the information of others who reached you? But because of the time you don't have, you can actually give us the names and the contacts, then we can follow up.
That there was an international racket of illegal organ harvesting. Perhaps the reason why it came up for. Thank you.
So they noted this and they came to Kenya. The other countries that noted this and concerned, they came to Kenya.
Honorable Chair, it is their diplomatic missions here and their team in Nairobi that raised that it concerns their citizens who have been flocking this country to come and be given, to be donated for the organs. And I think when they did their bit of investigation, they noticed that it is indeed a racket. It's a syndicate, as I've been able to explain.
No, no. Which countries? Again, it's important for us.
Evidence to that effect.
You can, that's why I've said go to Annexure 3.
Chair. Chair.